E bana, asante sana nyuma ya kamera Kevin Charles, lakini pia mimi naitwa Roger Masori. Maswali mengi sana tuko tunaulizana kuhusiana na videographer, alikuwa videographer wa Jux, namzungumzia Mingo. Kama unakumbuka vizuri sana na alitrend juzi kati hapa kama kulikuwa na mtafaruku na alikuwa mpenzi wake ambaye pia ni Naira ambaye sasa hivi anahusishwa kuwa ni mke wa Dulla Makabila. Can you imagine? Lakini pia kufahamu kwamba Mingo bana sasa hivi bana ameingia sasa hivi rasmi kwenye mziki wa Bongo Flava. Imekuwaje? Jux come bless, mimi na wewe hatujui. Mingo hapa. Inakuwaje?
Niaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, hii ni interview ya pili kwenye Carrymastory, si ndio?
Yeah, of course.
Last time tulikutana pale kwenye birthday ya Gigimani. Ilikuwa ni birthday ya Mashallah.
Ilikuwa tulifanya interview pale?
Of course, yeah.
Okay. Sikumbuki kama tulifanya. Mimi naona hii ni ya kwanza sasa tangu nimeingia kwenye muziki.
Sawa. Kwa sababu umesema kwamba ni kitu ambacho pia umekiandika kutokana na mazingira ambayo ulifuatilia pia harusi ya Naira, si ndio? Ulikuwa unafuatilia yani zile moment kwenye mitandao ya kijamii.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo utake, no, kuna ile utake, usitake, ufuatilie, usifuatilie.
Vitu utakutana navyo.
Mtu ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano, jambo lake utaliona tu. Wewe unahisi saa hizi nyimbo haijamfikia?
Imemfikia.
Wewe unahisi saa hizi nyimbo hajaisikia?
Ameisikia.
Sasa unashangaje yani kwamba jambo langu litamfikia, jambo lake litanifikia. Hayo ni maisha. Huwezi kuondosha iko kitu.
Unahisi Naira kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa naye wewe kwenye mahusiano, unahisi yuko sehemu sahihi?
Of course.
Yuko sehemu sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo Dulla Makabila pale amani ipo ya kutosha.
Kwa sababu mwanamke si anachagua sehemu ambayo kunampa furaha na amani. Hadi amekaa hiyo sehemu na amani inampa furaha na amani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwako hakuwa sahihi?
Huenda haikuwa sahihi ndio maana aliondoka.
Sawa, hapo hapo. Kama yuko sehemu sahihi kwenye nyimbo yako ya Ameolewa, kuna sehemu kwamba umesema kwamba yatakayomkuta ushauri ataenda kuupata Ngaza. Unamaanisha kwamba atapigwa sana matukio na Bwana Dulla Makabila mpaka ushauri akachukua Ngaza, na unamaanisha nini kusema ataenda kuchukua ushauri ya Ngaza?
Okay. Kwa nini nimerudi tena pale nikamwambia kwamba sanaa inabeba vitu vingi sana ndani yake. Mimi nimefanya sanaa. Mimi nimeandika nyimbo ambayo inaweza ikawa mtaani. Mimi sijamfikiria huyo mtu ambaye unamzungumzia kwenye nyimbo yangu. Nimefikiria kuna watu mtaani, mtu anaweza kawa mwanamke wake kweli aliolewa au aliondoka, and then sasa baada ya kumpa moyo yule mtu sasa ambaye kafanyiwa tukio kama hilo, kwamba amini kule alipo labda huyo mwanamke anaweza kawa sio sehemu sahihi, kwamba labda palikuwa na usahihi kwake zaidi au kutokuwa na usahihi zaidi. Kwa maana kwamba mimi nimeandika sanaa ili kila mtu achukue sehemu yake ambayo inahisi ni sawa. Sijamlenga mtu kwamba eti sijui nini nini nini, angaza sehemu ya kucheki afya, si ndio? Si basi.
Kwa watu ambao pia wameathirika kidogo.
Lakini mimi sijasema mtu kaathirika. Mimi nimesema tu
Si umesema matukio atakayopigwa ushauri tena kuchukua Ngaza.
Hiyo umesema wewe lakini.
Ah no, si umeandika mwenyewe au?
Mimi nimesema likimkuta la kumkuta ushauri atafuata Angaza. Si ndio? Likimkuta la kumkuta ushauri atafuata Angaza. Kwa tungoje limkute mtu, simzungumzii mtu yote kumkuta ni huyo unayemlenga wewe. Huenda ni mtu tu mtaani. Yaani usibebe tu kwenye maudhui ya mimi na reaction ambayo imetokea, vitu ambavyo vimetokea nyuma. Beba maudhui ya nyimbo afu ipeleke mtaani. Yaani chukua, hebu nitoe mimi kwanza yule ambaye unanijua ambaye nimetokea haba matukio ambayo yametokea nyuma yangu. Yaani nitoe yule ambaye labda nimetokea kutendewa hili tukio labda na mpenzi wangu kuondoka. Chukua sasa ya kwamba mimi ni mtoto ambaye nimetoka from nowhere, hunijui, sikujui, nimetoa nyimbo ambayo inahusu hiki kitu. Wewe utoipenda au utoizungumzia? Si nyimbo ambayo itakuwa ina ujumbe ndani yake. Hii ni nyimbo ambayo ina ujumbe, anaweza kusikiza mtu yoyote, kimahusiano inatujenga, kimaisha ya kawaida inatujenga pia.
Haya maswali kama matatu manne hivi ya nitakalokuuliza utajibu yes au no. Sawa. Bado unampenda Naira?
No.
Una namba ya Naira?
No. No.
Una namba ya Dulla Makabila?
No. Si yes or no?
Uliwahi kuwasiliana na Dulla Makabila baada ya kuanza kudate na Naira?
No. So, si yes or no, majibu si ni mawili, yes or no. Au kuna maelezo yanatakiwa yapo ndani yake?
No, Na kuvutia na kuangalia kutoka majibu yako.
Twende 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 twende. Tutafika hapo kwenye yes.
Ikitokea leo Dulla Makabila ameachana na Naira, unaweza kurudiana naye?
No.
Dulla Makabila akitaka akufanye wewe videographer wake, utakubali?
No. Asi hamna maelezo. Hakuna maelezo tunataka tuelezee.
Tuendelee kwenye maelezo. Naira, kwa nini umeifuta namba yake?
Bro, mke wa mtu ameshakuwa mke wa mtu. Yaani mke wa mtu sasa
Wewe si ni msanii?
Yeah, of course.
Na yule si msanii?
Yeah.
Ikitokea labda let's say mtaka kufanya kazi leo, una namba yake, why?
No, sasa ikitokea mfanya kazi labda mimi anahitajika kwenye kazi yangu, wapo wahusika ambao watahitaji kumweka kwenye kazi yangu, labda director, si ndio? Director atataka awepo kwenye video yangu, atampigia yeye sasa. Kwamba bwana, kuna nyimbo hapa nataka ni shoot na wewe bwana. Wewe ndio uwe model au uwe kama video vixen au nini. Kwa atapigiwa yeye na director, watafanya kazi. Mimi nitatoa hela tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata video ya Ameolewa haijatoka, baadhi tunafahamu official, ikimhitaji Naira na Dulla Makabila watokee kwenye video au tuchukue vile vipande vya harusi tutoe
Sasa kuchukua vipande vya harusi bado hatujafanya uhalisia wa nyimbo. Yaani hapa ninachokifanya mimi ni kwamba kuna hela zangu naanza kuzichukua sehemu, nataka niwalipe wale hawajashoot kama mamodo kwenye video yangu.
Dulla Makabila na Naira.
Hawajashoot kwenye video kabisa wewe kama mamodo, sababu naweza kuwalipa wale vizuri kabisa na wakaja kufanya kazi yangu.
Kwa hiyo kumbe kwenye Ameolewa Dulla Makabila inabidi
Sasa no, sasa sinataka mamodo wahusika watu wa kucheza kwenye nyimbo yangu, mimi wachukulia kama wasanii tu. Yule si muigizaji. Kwa anaigiza shilingi ngapi ashindwe kulipwa na mimi kufanya kazi yangu?
unaweza kumlipa Naira wewe?
Nishindwe kumlipa mimi, nimshindwe kumlipa mimi kushoot video yangu? Kwani alipo shilingi ngapi mimi nishindwe kumlipa? Kwa hiyo mimi naweza nisimtumie mimi na afu naweza akashutishwa bila kujua kama anashutishwa pia. Inaweza ikawa hivyo. Kwa naweza nikampa director hela, akampigia simu, akapigiwa dawa, akashutishwa sini, hajui ashuti sini na inapelekwa wapi, ikawekwa kwenye video na ikatoka. Si basi shughuli imeisha.
Tumpigie simu Dulla hata hapa, sio mbaya. Kama kuna video inaweza inataka kumhusu nini.
Ongea naye kama akukubali afu akutajie bei anayoitaka, mimi nitalipia.
Sasa mimi sio director, mbona unataka kunipa?
Tumesema nataka ongea naye ujue kama anashoot, atakubali kushoot au atakubali kushoot. Sasa mpigie ili kama ana shoot, kama atakubali kushoot, nijue ni budget anataka kiasi gani, ili tumwandalie budget yake, tumbadilishie maisha kidogo kupitia hiyo budget ya video.
Kwa hiyo unaweza kuniambia maisha ya Dulla Makabila sio ya maisha ambayo anayo sasa hivi. Wewe ndio unaweza kubadilisha maisha ya Dulla Makabila.
Of course, sasa nikampa hela anayoitaka ili abadilishe maisha pia.
Labda kwa mtu ambaye anaweza kaa anakuona Mingo, alikuwa anakuona videographer, amini amini. Hebu mpigie kwanza kidogo Ameolewa ili aseme bana safari tumejitafuta tumejipata.
Unataka tuimbe sehemu gani?
Hata mwanzoni pale sio mbaya. Hata kwenye no.
Verse ya kwanza.
Mimi nadhani ningependa zaidi pale kwenye ushauri naenda kuchukua angaza.
Kwa hiyo wewe sehemu uliyopenda ni ushauri wa kufuata angaza. Wewe mgomvi wewe.
Uangalie sawa shikaji.
Wewe unataka tuangalie wale. Okay, sawa. Sijasema kwamba wataachana, ila nawapa muda watu wataona. Na msijasema kwamba nang'ang'ana, kwanza sirudi ataniambukiza corona. Vipo vingi sijatangaza, sijawahi kumdisi kwa baraza. Likimkuta la kumkuta, ushauri hata ufatangaza.
Dulla Makabila naye.
Naona poa tu, yani poa tu, alivyosema twachane. Naona poa tu, naona poa tu, yani poa tu, alivyosema twachane.
Wewe sio kweli.
Naona poa tu.
Ila uliumia.
Ah, ameolewa, kachana na mimi, ameolewa.
Naira.
Ameolewa, wanangu hawamini, ameolewa.
Naira. Nilikuwa napitia pitia comments kwenye baada ya wewe kuachia nyimbo yako. Nyimbo inaitwa Ameolewa.
Yeah, of course.
Sasa nikawa napitia pitia pale vi comment kadhaa na nini, kuna jamaa mmoja akasema bana, huyu jamaa ameacha uvideographer, ameingia kwenye muziki na ngoma yake ya kwanza Ameolewa. Of course tunajua ex wako ameolewa. Watu wakasema bana, huyu jamaa ameshindwa kumove on. Ameolewa, kwa nini imekuwa ameolewa? Bado una makasiriko, hasira za kuimba hii nyimbo. Maana kuna baadhi ya maneno tutapitia pitia kidogo humo ndani mzee, kuna madongo yako umepiga mle.
Okay. Huyu mtu ambaye anasema
Kwanza wewe umeandika lini kwanza hii ngoma?
niliandika the day ambayo Inatokea movement yani
Siku ya ambayo pia Dulla Makabila anamuoa
siku ya ndoa, siku ambayo naandika nyimbo inahusu ndoa. Sasa hapo ndio ujue kwamba mimi ni msanii ambaye najijua nini natakiwa nikifanye.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kabisa hii nyimbo inamhusu Dulla Makabila na Naira.
Mimi sijasema hiko kitu.
Si umesema siku ambayo tukio limetokea?
No, hiyo situation ambayo imenikuta mimi. Situation ambayo imenikuta mimi ni uhalisia ambao hatuwezi kuupinga. Sasa unaifanyaje kuleta kwenye biashara ya muziki? Unatakiwa uangalie cha kwako na cha wananchi. Usiangalie tu kwamba eti mimi sasa oya hey, mimi demu labda alikuwa sijui demu alikuwa mimi ananishobokea. Bro, hii biashara haitaki kuwa hivyo. Kwa sababu hata saizi ningesema nitoe nyimbo ambayo inahusu furaha, bado watu wangeniambia mimi sija move on. Nadanganya. Ne, watu wangeniambia bado naongopa. Sasa kwa nini tusiimbe nyimbo kutokana na situation iliyotokea? Kwa sababu ndio biashara ya muziki inatakiwa iwe hivyo. Kwa mimi naangalia wananchi, vilivyo nilivyoviimba vingine vinanihusu, vingine havinihusu, vinakuhusu wewe na yule na yule.
Lakini kwa asilimia kubwa vinakuhusu wewe.
No, vinahusu wananchi wote.
Basi ndio umesema umeandika siku ya tukio.
Si tukio limetokea, yani sawa, yani ni sawa itokee msiba labda wa kiongozi.
Siku ya tukio.
Afu wasanii wote wakusanyike waandike nyimbo. Si ndio sanaa hiyo?
Ndio sanaa, lakini sasa si ndio inakuhusu wewe Mingo, kwa nini tuende mbali?
Maisha yetu yote yanatuhusu sisi wote, kwa sababu kuolewa, kuoa ni hali ya kila siku kwenye maisha. Kuolewa, kuoa ni kila siku watu wanaoana. Mtaani huko ukiingia watu wameoana juzi, wameoana jana. Mtaani huko ukiingia kuna mwamba leo mwanamke amechukuliwa juzi. Kwa hiyo ni hali ambayo ipo, itaendelea kuwepo, ipo miaka yote mbele. Kwa kama ipo miaka yote mbele, inabidi wewe sasa uangalie, je, nafanyaje kuifanya biashara? Nafanyaje kuwapelekea wa mashabiki wasione mimi, waone na wao pia inawahusu? Huwezi kuandika nyimbo inakuhusu tu wewe, yani kwamba eti andika nyimbo ambayo eti inanihusu tu mimi, sijui nina furaha, sijui nini. Sawa, inawezekana kuwa hivyo, lakini mwananchi anataka kusikia anachokiwaza yeye akipate hicho hicho. Kwa hiyo ukimpelekea anachokiwaza yeye akakisikia vile, anaweza kukusikiliza na kukusupport. Ukimpelekea kingine ambacho tofauti na anachokiwaza yeye, ni ngumu sana kukusupport na kukuelewa. Kwa mimi sasa hivi najaribu kuwasilisha sanaa yangu, wananchi waone kwamba huyu mtu anachokifanya, anajua nini anachokifanya na anaweza kubadilika kutokana na mazingira. Mazingira yakija kuwa ya furaha, tuimbe furaha. Mazingira yakija kuwa ya msiba, tuimbe msiba. Mazingira, yani vyovyote mazingira yatakapokuwa, mimi naweza kuimba muziki wa nani.
Wakati napiga story na wewe hapa muda sio mrefu before tujaenda on air, nimeona bana umebadilisha pale kwenye bio. Sio sasa hivi tena official videographer, official msanii, yani East Africa, msanii wa East Africa.
Yeah, of course. Nimebadilisha bio yangu sasa hivi sio kama ilivyokuwa, lakini pia category ya photography sijaitoa, nimeiacha pale. Musician, international photographer, so bado international photographer na nafanya music pia.
Imekuwaje wakati mshikaji wetu bana Lukamba alivyokuwa kule, alikuwaje kuonyesha kabisa mambo ya muziki, alivyotoka kwa Diamond akaanza kuimba muziki? Of course pia tumesikia na wewe sasa hivi umetoka kwenye kazi pia na Juma Jux, sasa hivi official ni msanii. Imekuwaje?
No, yule kinachotokea ni kwamba kwenye maisha yoyote kuna kujitafuta. Sisi bado hatujajipata bado. Yaani ukiona hadi mtu anafanya hiki na kile na kile, tunatafuta nafasi sasa ya kupata mafanikio ya halali, lakini kwa maana tunafanya kazi kwa bidii, tunajituma ili tuweze kufika siku na sisi tuweze kuendesha maisha yetu vizuri. So tunaangalia sasa, je, kwenye kuendesha maisha yako vizuri kiuhalali ili usiibe na kukaba, ufanye nini? Kuna kipaji unacho, hebu kiwasilishe kwa watu. Watu wakipokea, utapata riziki, maisha yataendelea. Kwa hiyo tunatoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine ili tuweze kupata mafanikio. Na sidhani kama tumetoka kwenye nafasi ambayo nyingine sana. Yaani tu bado tunaishi humu humu kwenye entertainment. Bado hatujatoka kwenye entertainment. So sioni kama kuna utofauti au kuna ubaya ndani yake hapo.
Hizi ni hasira za wewe kuanza kuimba baada ya kuchukuliwa mpenzi, baada ya kutoka kwa Jux, au ni vile ambavyo ulivyotuelezea? Kwa nini wakati huko kwa Jux haukuwahi kuimba? Na kwa nini those days una date na Naira hatukuwahi kukuona unaimba? Imekuwa sasa hivi.
Kwanza kila kitu kinapangwa na Mungu na wakati wake sahihi.
Ukiwa unaamini kwenye kitu kinachopangwa na Mungu ni wakati sahihi, ina maana kwamba haukuwa wakati sahihi nyuma kutoa mimi kazi. Ilikuwa na nyimbo, project zangu zilikuwepo kabla hata ya sijaachana na huyo mtu ninayemzungumzia. Tulianza kuwa na mahusiano na nyimbo na nyimbo, na mimi nilikuwa naenda studio na anajua na anafanya music, lakini ilikuwa muda si sahihi kwa maana bado kuna vitu vyangu nilikuwa sijavikamilisha kwenye biashara yangu ya muziki. Bado photography ilikuwa inanidai sana, ikawa inabidi nikamilishe kwenye photography ili nikiingia kwenye muziki nisiwe na madeni mengi kwenye photography. Kwa madeni yangu huku nahisi nimeyakamilisha, sasa naenda kuwasilisha madeni mengine ya muziki. Muziki sasa hivi unanidai sana. Yeah, of course.
Sawa. Vipi, tumepata baraka zote kutoka kwa Juma Jux?
Of course, mimi mara kwanza nilikuwa natamani kuwa surprise watu wote. Yaani mimi sikutaka mtu wote asikie project before.
Kama unaimba.
Yeah, kwa sababu ukimsikilizisha mtu atakwambia unaweza kwa sababu ni brother au ni mtu wa karibu, lakini unajua ukimpa mtu ambaye yuko mbali au ndo umeshatoa, yeye ndo atakwambia ah bwana umezingua bwana, hebu bora usingefanya. Lakini nikikuletea saa hizi bwana Roger, vipi ndugu yangu hii nyimbo unaisikiaje? Wewe kwa sababu unanisupport mimi utaniambia noma noma, hii toa. Ushanielewa? So nilichokuwa nataka mimi, hata mama yangu mzazi sikuwahi kumsikilizisha kazi. Babangu mzazi sikuwahi kumsikilizisha kazi. Yaani watu wote wanaonihusu mimi sikuwahi kuwasikilizisha kazi. Nilipotoa kazi ndo nikapokea sasa simu za watu wangu kwa kwamba hey, mbona umetusurprise? Wow, mbona imekuwaje? Umeelewa? Hadi baba yangu mzazi kanipigia simu na wazazi wangu kwamba oh, mbona umetufanyia kitu kama hichi? Imekuwaje? Lakini ni kizuri. Kwa mapokezi yamekuwa ni mazuri, watu wamebariki. Na imani hata Juma amesafiri, yuko China, lakini niliwasiliana naye, pia naye kwa upande wake amekuwa surprised kwenye hili jambo. Akiwa muda wake, akipata muda ataonyesha kwa wananchi kwamba sasa kijana wangu mumpokee na vitu kama hivyo.
Ulimtumia nyimbo baada ya kutoka WhatsApp?
Baada, kabla sikumtumia mtu yoyote, sababu sikutaka mtu yoyote ajue kwamba mimi nafanya kwa kitu. Nitamani kuona ule mtazamo wa haraka wa watu.
Alifungua baada ya kumtumia?
Of course, Juma mimi ni mtu ambaye lazima afungue message zangu.
Comment yake?
Kazi nzuri.
Ameposti.
Akuposti ataposti. Ujue unapo usimlaumu mtu kuposti. Afu mimi simlaumu mtu yoyote kuposti kwa sababu watu wanatakiwa waone kwanza uwezo wako na nguvu yako na wewe unajipambania vipi mwenyewe. Unapomlaumu mtu kuposti, hatakuwa hajaona chochote unachokipambania, ataamini vipi kama umeamua kufanya kazi kama serious kabisa ndo maisha yako? Utaambia tu ah bro, hebu nipostie bwana. Ataniposti kwa sababu nimemuomba niposti. Anatakiwa aone juhudi zangu, aposti mwenyewe kwa nafsi yake kwamba namsupport kwa sababu anajipambania, kwa sababu anachokifanya nakipenda. Unaelewa?
Kwa mfano ikitokea labda asipokuposti inakuwaje?
Ni sawa tu.
Utanungunika labda?
Hapana, siwezi kunungunika.
Okay. Sawa. Hizi tetesi ambazo zinazungumzwa mtaani, yani kila mtu anakuwa anazungumza kwa. Unajua mjini bana kuna maneno maneno vingi. Oh, si mara Mingo kazinguana na Jux kampunguza. Ndio maana hizi ni hasira za kutaka yeye kufanya mziki na kwamba bana kumpunguzwa kwa maana kwamba umefukuzwa.
Ngoja nikuulize swali. Kupunguzwa mtu ina maana kama mkiwa na tatizo na mtu labda mmepunguzana, si ndio? Ina maana hauwi kwenye mambo yake, hauwi kwenye mambo yako, si ndio? Lakini mimi narudia tena. Last week kulikuwa na event Kidimbwi ya Brother Jux. Mimi nilikuwepo pale na nilikuwa stejini kama mtu yote anaona. Nilikuwepo kama mwanafamilia. Nimetumia usafiri wa kwake.
Uliitwa.
Yani mimi ni mwanafamilia ambaye bila kualikwa naweza nikafika nyumbani na mtu yote asinizuie. Ushanielewa sijui ninachokizungumza?
Na pale uliitwa, ulienda tu mwenyewe?
Bro, mimi siwezi kwenda sehemu sijaitwa. Yaani brother ameniambia mdogo wangu kuna event. Nikasema sawa. Kwa nini siwepo kwenye event wakati wewe ni kakaangu? Nimeenda kwenye event na share vitu vyake na msupport kama brother. Hata leo mimi hata japokuwa sifanyi naye, sipo kwenye photography na sifanyi naye tena kazi ya photography, lakini hata leo hii akinipigia mimi simu nikampigia picha naenda. Mara kibao naenda mimi kumfanyia project zake na vitu vingine vinaenda. Sina tatizo na mtu, sina beef na mtu kama Jux. Siwezi kuwa na beef na mtu kama Jux kwa sababu Jux ni brother. Umeelewa?
Hivi maneno vinatoka wapi? Nakumbuka last time kipindi fulani Mingo ulitoka kwa Jux, baadaye tena ukarudi. Alafu tena umeondoka, alafu baadaye tena tuje tuone tena unarudi.
No, sasa hiyo kuondoka na kurudi, kuondoka na kurudi, mimi sijai kutangaza nimeondoka. Yaani sijawahi kutangaza nimeondoka na sijawahi kutangaza nimerudi. Ni labda watu wanaangalia project wakiona kipindi hiki hujasafiri sana na msanii wanaona hivyo, au ukiwa umesafiri ndio wanaona hivyo. Unaelewa? Lakini sisi hatujawahi kufukuzana kazi. Sijawahi kuambiwa kwamba acha kazi, sijawahi. Sijawahi kuambiwa rudi kazini, sijawahi.
Kwa sababu kuna, narudia pale pale, kuna room sisi hapa ya kuwa wafanyakazi, yani kuwa mfanyakazi, na kuna room sisi hapa ambayo tunayo ya kwamba sisi ni familia. Umeelewa? Na maana tukitoka kwenye kazi tukiwa tumeshindwa, tutabaki kuwa familia. Sasa isiwe kwamba eti kwa sababu tumeshindwa kwenye kazi tusiwe tena na ufamilia wetu. Ina maana mimi leo nikisikia Jux anafanya kazi na mtu mwingine nimkasirikia kwa sababu amemchukua mtu mwingine. Haitaki kuwa hivyo. Inatakiwa akimchukua mtu mwingine mimi nifurahi kwamba okay bro, mchukue huyu, fanya naye kazi. Ah, hiki sijakipenda. Japokuwa amekufanyia mimi hiki sijakipenda. Hiki ni noma. Umeelewa? Hiyo ndo maana ya familia. Kwa maana sisi ni familia ambayo tunasapotiana kwenye mambo.
Sawa, official sasa hivi wewe ni msanii. African Boy ikitokea labda inataka kusign wasanii, Juma akakuhitaji, utakuwa tayari hapo hapo same time unatamani kufanya collab na Juma Jux I mean?
Bro, sio mimi tu. Hakuna msanii ambaye anapenda kujikongoja peke yake. Yaani mimi saizi ikatokea mtu akanambia nahitaji kukusupport kwenye mziki wako. Bro, mimi niko tayari sababu mimi najipambania mwenyewe. Sina management, sina bosi, sina nini. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea mtu ananiambia hii ni biashara, sasa nataka tufanye biashara. Akanipa misingi ya biashara, tunafanya biashara. Na hamna mtu ambaye, hakuna msanii ambaye anaimba afu akakataa kufanya collab na msanii kama Jux. Jux ni msanii mkubwa. Yaani ukizungumzia Jux unazungumzia nanili A-list. Yaani ni msanii namba 1 Tanzania anayependwa na wanawake Tanzania. Bro, mimi nikatae collab na msanii ambaye anapendwa na wanawake wote Tanzania. Sasa nitakuwa nataka nini sasa? Kama nitakata collab na msanii kama huyu ambaye anapendwa na wanawake wote Tanzania. Kwa mimi mwenyewe na wish siku moja anaambia mdogo wangu tuue. Au mdogo wangu hii ngoma nimeipenda sasa nataka tuue ngoma hii. Yaani mimi natamani siku moja anaambie mdogo wangu tufanye kazi, au mimi nimuombe afa nikubalie. Bado sijamuomba. Sababu nimetaka kumuonyesha kwanza ninachokifanya kwamba kaka nafanya hiki hiki na hiki. Ikifika time ya kukuomba nitakuomba tu. Sasa hizi kwanza ona ninachokifanya mimi hichi, ili usije kuona kwamba mimi nataka niingie kwenye fani kwa kubahatisha. Mimi naingia kwenye fani kwa sababu nimejiandaa.
Sawa. Anyway, tumalize by the way, video inatoka lini?
A video, I mean video haisi kufika Ijumaa. Ijumaa mi video naachia. Mungu akijalia inshallah naachia video yangu ya kwanza kabisa. Ameolewa, video Ijumaa itakuwa tayari kwenye digital platform zote, na imani kabisa watu wataipokea, wawe tayari.
E bana, tumekuwa nafasi nzuri, tumepiga story na Mingo. Of course huyu ni mmoja kati ya washikaji ambaye pia tunafahamu pia alikuwa official videographer wa Jux, lakini pia sasa hivi ameamua kufanya muziki rasmi na nyimbo yake inaitwa Ameolewa. Bonge moja la ngoma. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nimesikiliza na ni mmoja kati ya shabiki yake mpya ambaye pia nimeingia kwenye upande huu. Roger Mastory behind the camera, Kevin Charles. Tupia comment yako kuhusiana na mshikaji wetu Mingo. Ngoma yake umeionaje? Comment yako ikoje kuhusiana na ujio wake mpya ambao pia amefanya ngoma na vitu kama hivyo? Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.